Alikuwa ni wa muhimu kati ya familia. Jamani, sawa sawa. Mbaya ni pale ambapo tunaenda kueleza shida zetu kwenye eneo husika au kabrini, kwa sababu mwanadamu viko vitu ambavyo anaweza akakusaidia, lakini viko vitu ambavyo hawezi. Imemlimi jamani, si ndio? Lakini pia sasa niseme kwamba ibada kama hii iwe ni ukumbusho kwa kila mtu kwamba leo unatembea, kesho hujui litakalotokea. Leo umefunguliwa kukujua kwamba kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi ni kitu gani kinaendelea, lakini nikikuuliza habari za kesho huwezi ukaniambia, si ndio watu wa Mungu eh? Kwa sababu hujui. Kuna wengine asubuhi walikuwa wametoka nyumbani kwao, wampanda kwenye magari, majina yao yamebadilika. Sio kwamba walipenda, ni mapenzi ya nani? Alijua, lakini we hujui. Ungejua usingetoka ndani, ungelikaa huko huko ndani mpaka hiyo siku ipite, maana inawezekana siku ya nuksi. Jamani, si ndio eh? Lakini kwa sababu hujui, ndio maana unatoka unashangaa tu. Tumelala usiku unashangaa majambazi hao. Tungejua tungekimbia nyumba zetu, tunakaa pembeni, waje wafanye wanachokifanya, alafu wakimaliza turudi nyumbani, lakini hatujui. Sawa, watu wa Mungu eh? Ndio eh? Kwa hiyo ibada hii inatukumbusha habari ya kujua ya kwamba yako maisha baada ya maisha. Nimehudhuria kwenye misiba mingi. Viongozi wa dini wana kanuni ya kusema alazwe mahali pema peponi, akila maisha tu.
Manda.
Ina maana ukiwa uko hai kuna maisha, ukifa kuna maisha. Na hayo yote ni maandalizi ya mwanadamu binafsi.
Basmala peponi bamusi tamanda.
Jamani, si ndio?
Ndio.
Na ndio maana hata ibada hii tunaomba mahali hapa kwamba ikiwezekana Mungu amkumbuke, lakini hatuna amri ya kumshirikisha Mungu.
Amen.
Jamani, si ndio?
Ndio.
Hatuna amri, wala hatuwezi tukasema kwamba tukalimbikiza tukatoa pesa zote. Hata sadaka niliyosema sio chanzo cha kufanya kwamba Mungu aitizame sadaka amsamehe, si ndio watu wa Mungu? Isipokuwa hakuna ibada isiyokuwa na nini? Na matoleo. Hii ni ibada, na sadaka unayoitoa inamaanisha ya kwamba huko sawasawa na Mungu. Ndio maana tukienda kwa mganga wa kienyeji unaambiwa toa sadaka. Ile sadaka ni kama muhuri unasaini wewe mwenyewe kwamba niko tayari Mungu wa mganga anisaidie. Jamani, si ndio? Unapotoa sadaka kanisani una maana ya kwamba kwa kweli nimetembea sehemu nyingi, nimeenda, imeshindikana, lakini Mungu ambaye huyo anayeabudiwa na watu hawa yuko tayari hata kama humjui. Kwa hiyo Mungu anaangalia nia au ndani moyo wako, ule utoaji wa ndani.
Samanini jamani.
Jamani, si ndio eh?
Ndio.
Na mahali pengine panasema kama Mungu angetizama nani angesimama? Isipokuwa tunaishi kwa neema.
Nani angesimama?
Tutumie vizuri neema hii ya Mungu, tusitumie vibaya. Sawa tu wa Mungu eh?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nani ana Biblia ikiwa kwenye simu au ana Biblia kama hii ya kwangu, nani anayo? Nisaidie kusoma. Sawa eh? Tuanze na maandiko ya Mhubiri. Mhubiri 29 mstari wa 25. Mhubiri. Umepata?